Weekend ya kwanza ya mwezi wa 4, tarehe 4 ya mwezi wa 4, leo ni vizuri tukapeana madini ya vitu mbalimbali ambavyo hatuvifahamu. Na nimekuandalia makala fupi kuhusiana na Zoom Production, na ni mmiliki wa kampuni ya Zoom Production ambayo kwa sasa hivi inamilikiwa na Diamond. Ila hapo mwanzo kulikuwa na mkanganyiko, watu wakisema kwamba inamilikiwa na Diamond pamoja na Harmonize, lakini leo acha niwape ukweli. Makala hii fupi imeandaliwa na mwanangu anaitwa Chapo 255, unaweza kumcheki Twitter hivyo kwa jina la Chapo 255, lakini pia unaweza kumcheki Instagram kwa jina la Chapo_255. Ikiwa imetimia miezi kadhaa tangu Harmonize kuondoka katika lebo ya WCB Wasafi, kumekuwa na maswali mengi juu ya umiliki wa Zoom Production, hasa baada ya jina la kampuni hiyo kubadilishwa kutoka kuwa Zoom Production na kuwa Zoom Extra, huku mtayarishaji wa video akibaki kuwa yule yule Director Kenny. Awali ya yote, kabla ya kujua mmiliki halali, ni vyema kujua Zoom Production ilikuwaje ikaanzishwa na ilikuwaje mpaka ikawa Zoom. Zoom Production ni idea ya Harmonize ambayo ililetwa kwa mara ya kwanza na rafiki yake wa karibu anayejulikana kwa jina la Jose Mipango. Hii ni kutokana na wimbi la wasanii kwenda kufanya video South Africa. Kipindi kile cha Godfather, kina Justin Campus, tuliona wasanii wengi sana, kina AY, kina Diamond, kina Vanessa Mdee, kina Jux, kina Shetta walikwenda kule kushoot video ambazo mpaka leo ni video kubwa katika muziki wa Bongo Flava. Lakini Harmonize ikaona kama sasa hii ni fursa kununua vifaa na kuanzisha Zoom Production. Mtayarishaji maarufu wa video Tanzania anaitwa Director Alfan ama Kalmandro, ambaye hakulichukulia hili swala serious na kukubali kishingo upande. Harmonize aliona hii changamoto na akaamua sasa kumshirikisha Director Alfan na kumpa idea nzima ya Zoom Production. Harmonize alikuwa anaenda kushoot video yake ya kwanza nchini Afrika Kusini, alimchukua Director Alfani ili aende kupata uzoefu, ili akirudi Tanzania kampuni yao iwe na video za quality sawa sawa na South Africa. Bahati mbaya, akiwa airport kurudi Tanzania, Director Alfani alipoteza kamera wakati wa kufanya ukaguzi ambayo ilikuwa ni mali ya Zoom. Ikabidi Director Alfani amweleze Harmonize ukweli kuwa kamera imepotea, jambo ambalo lilimuuzi sana Harmonize na kuchukulia kama uzembe na kuamuru Alfani aifuate hiyo kamera alipoiacha. Bahati mbaya au nzuri, baada ya Alfani kuitafuta kamera bila mafanikio pale airport, akaja kukuta kamera hiyo inamilikiwa na askari wa uhamiaji wa South Africa. Alimkuta nayo askari wa uhamiaji wa South Africa ambaye aligoma kutoa hiyo kamera na kutaka kupata uthibitisho kutoka kwa Alfani na aeleze kwenye hiyo kamera kuna nini na kama kuna kithibitisho kuwa ile kamera ni yake. Alfani alifanikiwa kuelezea vizuri, na kwa kweli baada ya kukagua wale askari walikuta kuna matilio ambazo zilikuwa ni za Harmonize. Akakuta kwa maelezo yanafanana na kilichomo, ila baadaye kumkabidhi kamera, askari alidai rushwa ya zaidi ya landi 2000 ili ampe kamera, lakini Alfani alisisitiza kuwa hana pesa na ni kamera ya bosi ambaye anamsubiri chumba cha wasafiri cha ndege. Na wakati huo kulikuwa kuna mvutano ambao ulidumu kwa takribani dakika 20. Mwisho askari akatoa kamera kwa Alfani, ila bahati mbaya zaidi ndege ilikuwa imewacha. Hivyo alizidisha hasira kwa Harmonize kutokana na uzembe aliofanya Alfani, ila sababu kamera ilipatikana basi ilipunguza kidogo hasira kwa Konde Boy. Baada ya kurudi Tanzania wakawa na project ya kwanza ya Zoom Production ambayo ilibidi Harmonize asafiri na Alfani mpaka Zimbabwe. Wakaenda kufanya kichupa cha Ndonda pamoja na Jah Prayzah aka Zimbabwe. Kichupa kilifanyika fresh na kumalizika na wakarudi Bongo. Project ya pili ikawa video ya Harmonize Yesina, ambayo kwenye video mhusika mkuu alikuwa Mr Nice, ambaye ilikuwa shida kumshawishi afanye kichupa hicho kutokana na story ya video ilimzungumzia Harmonize nani Mr Nice maisha yake kwa asilimia 90. Kipindi chote cha Alfani alikuwa anafanya kazi kwa kujilazimisha na alikuwa anaamini kwenye kufungua kampuni ya pamoja ya Zoom Production. Badala yake waliendelea kufanya kwa makubaliano tu, ndio maana video zote zilikuwa na jina la Alfani. Sasa ilikuwaje mpaka akaja Kenny? Harmonize ilizidi kuumizwa na hali ya Alfani kutoamini kwenye kufungua Zoom pamoja na kusababisha baada ya kutoka Zimbabwe kuanza kusaka director mwingine ambaye ataamini kwenye ndoto zake. Wakati Harmonize alikuwa amefanya video ya Happy Birthday kwa Hanscana, ikafika wakati wa kuchukua video yake. Harmonize akamcheki Hanscana ili akachukua video hiyo, ila kwa bahati mbaya director Hanscana alikuwa huzuru, hivyo akamjulisha Harmonize apitie ofisini na atamkuta jamaa ambaye atamkabidhi hiyo video, na alikuwa ni director Kenny ambaye alikuwa kama msaidizi wa Hanscana kwa kipindi hiko. Leo ni mwanzo tu na nina story mobu sana za kukupa. Naomba hizi dakika 5 ambazo nimekupa kwanza upumzike, uchill, upate maji kidogo, alafu tena nitarudi tena kukupa part 2 kuhusiana na Kenny kufanya kazi Zoom Production, ikawaje mpaka na Diamond akaja akaingiza mkono wake.